Kwa jitihada zenu ambazo mmezifanya pamoja na viongozi wenu kuhakikisha kwamba mnautangaza mchezo huu, na sisi wizara tumeguswa pia. Tulipopata mwaliko huu tulifarijika, na binafsi nilitamani kuja kuona kabadi ni nini. Hongereni, ni mchezo mzuri, lakini ni mchezo ambao kwa kweli wengi wanausikia tu, ila wakiuona watatamani kuucheza. Lakini kwa muda mchache niliouona ni mchezo ambao mkiupeleka kwenye maeneo mbalimbali watu wengi wataupokea, lakini pia wataufurahia kama ambavyo sisi tumefurahia kwa muda mfupi. Hongereni sana. Na kama mnavyoona mchezo wenyewe ni mchezo ambao unatufundisha teamwork, kufanya kazi kwa pamoja. Na nafikiri ndio rai yetu kwa kila mmoja wetu kushirikiana na wenzetu tunapofanya kazi zetu. Lakini mchezo unaotumia akili nyingi sana, kwamba unatokaje pale wasikukamate na wewe umeondoka na pointi. Kwa ni mchezo unaofundisha ujasiri pia kwa vijana wetu. Na kwa mantiki hiyo, kwa yote atakayeona huu mchezo hawezi akaupuuza. Maeneo mengi kwenye shule zetu tunaweza tusiwe na vifaa vya michezo, tunaweza tusiwe na viwanja pia. Huu mchezo kama utafika huko mashuleni, na tunashukuru kwamba hata TAMISEMI wameweza kuruhusu kwamba ufundishwe kwenye shule zetu, ni mchezo utakaohusisha watoto wetu, vijana wetu wengi sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao sisi kama wizara, binafsi mimi nimeupenda, lakini pia hata ninyi mmeupenda, ndio maana mnausukuma unaenda mbele. Rai yangu na matamanio yetu ni kwamba mchezo uwafikie watoto wengi, vijana wengi wa Kitanzania. Tunaweza tukapata vijana wazuri wenye kuonyesha jitihada zao, lakini pia vipaji vikapatikana vingi sana. Kwa hiyo hongereni kwa ninyi kuwa waanzilishi, lakini pia kwa kujiandaa kwenda kukabiliana timu zingine za nchi zingine ambao wanategemea kuja kwenye nchi yetu. Mimi ni wasihi tu muendelee kufanya mazoezi kwa bidii. Kila jambo linahitaji nidhamu na bidii. Chochote ambacho unadhani kwamba unaweza ukafanikiwa ni jambo ambalo wewe mwenyewe unalipa kipaumbele na akili yako yote inakuwa imetulia. Na mmeona ni mchezo usiobagua. Wanacheza vijana wetu wa kike, vijana wetu wa kiume, wanashiriki vizuri. Kwa hiyo ni waombe, kwa kuwa mnaenda kuwa host sasa wa mchezo huu kwa mwaka huu kwa kombe la Afrika, ni vizuri mkaongeza jitihada kwa siku ambazo zimebaki. Bidii inasaidia sana katika ushindi, lakini ile kuamua kwa dhati na kuweza kusikiliza maelekezo ya walimu wetu na wakufunzi wetu ambao wanatufundisha mchezo huu itatusaidia sana. Tusingependa kuona kwamba timu yetu inatolewa mapema sana. Hatutegemei hivyo, kwa sababu pia tumeona ni vijana wako energetic lakini wamejipanga. Sisi tunategemea kwamba tutakuwa wa kwanza, sivyo? Kwa niaba ya wizara nimekuja kuwatakia kila laheri. Muwapokee wageni wetu vizuri, muwape ushirikiano, muwaonyeshe upendo, lakini humo humo wakiwa wamekuja kwenye nchi yetu basi wasiondoke kapa. Nitoe rai kwa wakurugenzi wetu wa wizara wawasiliane pia na BAKITA. Watakapokuja pia wageni wetu waweze kujifunza na lugha yetu ya Kiswahili. Mnafahamu tunaiuza lugha yetu kwa kasi kubwa sana, lakini pia hawa wageni pia muweze kuwaunganisha na mbuga zetu za wanyama watakapokaa hapa, kwa sababu kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 5 ni siku za kutosha. Wengine wanakuja kwa michezo, lakini pia anahitaji kurelax, anahitaji kujua Tanzania vizuri. Kwa hiyo kwa viongozi wetu na wakurugenzi wetu ambao watakuwa na ninyi muda wote hapa, wanaweza wakafanya hiyo networking na wenzetu wa lugha, lakini pia wenzetu wa utalii, ili kuhakikisha pia hata wale wanaokuja hawaishi tu hapa Dar es Salaam, waifahamu Tanzania, na tufanye kazi hiyo, ndugu zangu vijana, kuitangaza nchi yetu pia, kwa sababu michezo hii mnafahamu ni ajira, michezo ni undugu, michezo ni furaha, michezo mnajenga mahusiano mapya mazuri, kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo hiyo nafasi pia muitumie vizuri sana vijana wetu ambao mmebahatika kuingia katika timu hii ya taifa.
Mashindano ya Kabadi Afrika tunatarajia yafanyike kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 5 mwezi Julai, yani tarehe 29 Juni hadi tarehe 5 mwezi Julai, na tunatarajia yatafanyika Ubungo Plaza kama nilivyosema awali.
Yatahusisha nchi sita ikiwemo Tanzania, Misri, Cameroon, Kenya, Zimbabwe, lakini pia zitakuja nchi kama Algeria, Ghana, Nigeria na Tunisia ambazo zenyewe zitawakilishwa na viongozi wao kuja kuweza kuangalia, na wameshindwa kutokana na hali halisi ya corona jinsi ilivyo katika nchi zao. Lakini pia tunategemea kama hali itakuwa hivi, kwa sababu shida kubwa ya uwakilishi mkubwa unatokana na corona. Tulitegemea viongozi kutoka England, Australia, USA, India, Taiwan pamoja na Korea ya Kusini wangekuja kuweza kuwakilisha kwenye mashindano haya, lakini kutokana na hali ya corona hawajaweka asilimia zote kwamba watakuja.